Lapendeza wewe uliye malkia wa mbinguni, wewe uli
Mi sipangwingwi, yo, sipangwingwi. Unataka mtu simple, humble, rich, yeah. Sipangwingwi. Mi sipangwingwi. Sipangwingwi. Mi sipangwingwi. Na yako. Napenda za kwangu. We shughulika na kwako.
Na vile vile tuweze kukemea uhasama wa kijinsia. Wenye hatujabeba bana, tukae kwenye tuko, tutaketi huku kwa nyasi. Asante, habari zenu? Mko chonjo? Mko tayari? Kama mko tayari, wezeni kukaribia hapa na ili huku tumeanzia hafla ya siku ya leo. Na lapendeza wewe uliye mnara wa Daudi, wewe uliye mnara wa Daudi.
Kechupten dhuluma. Kechupten dhuluma. Kechupten dhuluma kibaran lagokyok. Kechupten dhuluma. Kilyain lagok sikebarote.
Wasichana hatarini, masomoni wamekoma, ndoa kulazimisheni, umri bado mapema, wakike kutahirini. Dini ni gani nasema? Maumbile yaheshimiwe, amri hiyo ya Mungu.
Yangu ni John Chepkonga na mimi ni mzaliwa wa hapa Baringo. Hapa ni Mochongoi location na hapa ni Baringo South. Bas kwangu mimi kwa dhuluma za kijamii hapa iko shida mingi, kwa sababu ya kwanza insecurity iko hapa. Utovu wa usalama ndio jamii walitengana. Vile walitengana ndio mambo ya dhuluma na kila wamama na wazee waliweza kutengana. Na kisha tengana, kila mzee anaenda kufanya mambo yake na mama anafanya yake na watoto wamefanya yao. Shida aina ya kwanza nimeona shida ile imekuwa mbaya hapa sana ni watoto kupatikana na mimba ambaye ni dhuluma, ambaye ni akiingia hapa ni watu hapa kuna pesa na au makwao. Sasa ukiwa hapa katika area ambayo watu katika makwao, watu hawezi kujali hao watoto. Kuna chisiwa. Shida ambayo iko hapa kwa wingi sana ni kuna chisiwa na mtoto inafanyia hiyo kitendo na hawezi kujua nani amefanyia kwa sababu watu ni wengi. Hujui ni watu wa kwao ama ni watu wa hapa. Na hapa ni watu ni wengi ambaye iko hapa. Iko kabila yote. Hapa iko Turkana, iko Msamburu, iko Mpokot, iko nini, iko Wakikuyu imeka hapa, iko watu kutoka North Baringo. Na unaelewa hapa sasa, unajua watu kisha kwa wengi chakula mingi wanakula haswa pombe. Sio unakunywa pombe, unakuta wao vijana wamekunywa pombe na kiwa mambo ya usiku unafanya mambo kama hizo. So hapa katika dhuluma za kijamii hapa ni mingi na imefichwa, huwezi jua. Sipokuwa mimi ni community, nafanya na community program singejua hii maneno kwa sababu nimetembea, nimejua.
Ni kawaida kwa msichana kupigwa nyumbani, kwa mwanamke kupigwa nyumbani.
Sio wamama peke yao, hata saa hii imerudi kwa wazee sana. Saa hii imerudi makesi ambayo tunafanya saa hii ni ya wazee.
Tusikubali wao ikuwe ni kawaida kukeketwa, na ikuwe ni challenge kwetu wale watu wazima ambao tuko hapa.
Kudhulumiwa na kuchapwa. Mama anaungana na watoto wanachapa mzee. Hata juzi juzi kijiji yangu tuko na kitendo litendeka, tukaona tukafuatilia tukaona hapana, ni kama ni watoto walianzia shida na mama.
Tunapopata jumbe kama zile kutoka kwa watoto wetu, ni challenge kubwa sana, and I think tuko na jukumu ya kufanya kama tuna website.
Mzee aliumia mpaka akapelekwa hospitali. Sasa kazi ya kwanza
Tunajua kuna wengine ambao hawajakuwa converted, lazima tutafute mbinu za kuwafikia.
tukipata kijiji ambaye hiyo mambo limetokea, mtu ya kwanza kupata yeye ni village elder.
Na tunashukuru sana our community facilitator ama volunteers wa ambao wako based hapa Kandara na Mutembei, na wanafanya ile kazi ya kufikia jamii.
Na tukipata village elder tunamwambia sasa hii maneno unaona iko namna gani? Akisema tuende, unajua sasa kama ni kuchinzia mambo ya imekuwa ni mambo ya hiyo mambo hiyo mingi, sasa tunapeleka kwa polisi. Alafu tunaanzia village elder inaenda kwa assistant chief na inaenda kwa polisi.
Tuwapigie wanafunzi wa Kandara makofi tena.
Na polisi wanaandika hiyo report.
Hiyo ni kitu yenye
Haiko hakuna. Kuchapwa na hata saa hiyo ni kufichwa tu.
Naambiwa kwamba tulikuwa tunatarajia wageni kutoka Boresha Sacco.
Kufichwa tu kwa sababu wasee ya Kalenjin sio rahisi nini mama ati semekana mama alichapa.
Sijui kama mwakilishi wao yuko. Kuna mgeni kutoka Boresha?
Hata wazee wanaweza kuvamia hiyo boma.
Sasa hapa ndio itakuwa mbaya kwa sababu wanaficha. Nyeri sehemu kabila zingine, sema hata Nyeri, kabila zingine tulikuwa tunasikia tu kwa Laikipia hapa Ngarua ya kwamba wazee inachapwa, lakini imerudi sasa imeingia kwa pande yetu ya Kalenjin. Na hapa ndio hatari kwa sababu wanaficha. Hawezi sema nilichapwa. Unajua huko Nyeri ama sehemu zingine unaweza unakuta mzee iko amelala iko hospitali na anaweza sema kweli niliteresa nilichapwa na mama, lakini Mkalenjin hawezi sema mpaka akufe. Ni ngumu. Waongee wazee wote sasa wa nchi yetu waongee. Wazee wote waongee, waone ya kwamba wasifiche maneno, kwa sababu unajua sasa hii iko mambo mengi, wazee wanafanya kazi mingi mpaka wamechoka, pengine wanapitia kwa wazee wengine wanaweza pata kitu kidogo kidogo, ndio unakuta sasa wazee wamelekea sana. Sasa mimi nasema mbele ya TV, mbele ya Kenya yote ya kwamba kila mzee, haswa mzee wa Kalenjin, msikae kama zamani, kwa sababu kiboko saa hii imekuja kwetu na tusipoongea hii maneno itaharibika.
Mimi naitwa Simon Dirango Karuri. I'm the OCS Mochongoi area. Na nataka niwakaribishe kwa niaba ya security team. Nataka niwakaribishe na niwaeleze kuwa Mochongoi ni safe. So hii mambo ya gender based violence ni topic ambayo ni kubwa sana na hatuwezi explore yote leo. Mambo ya gender based violence sisi inatuguza sana and we are supposed to remain proactive. Sio kukuja tu kuarrest situation wakati iko imefika level ya mwisho, wakati violence tayari imetendeka. We are supposed to be proactive. Wanafunzi, nataka tusome Kiingereza kidogo ama Kizungu kidogo, sawa? Kukuwa proactive ni kufanya kitu mapema kwa nia ya kuzuia, sawa? Sawa? Tuko hapa tukitaka kuzuia haya maovu ya kijinsia isifanyike. Na one of the best ways ya kukuwa proactive ni kufanya uhamasisho. Tuko hapa tuhamasishane sisi wote, si ndio? Tuwahamasishe nyinyi wanafunzi, tuhamasishe watu wakubwa, kwa sababu mambo ya gender based violence haibagui ati kama wewe ni mtoto ama wewe ni mtu mzima. Tunaona maajuza wakinyanyaswa, si mnaona kwa TV? Unapata nyanya ama gogo amedhulumiwa on the merit of her gender, si ndio? Kwa hivyo mambo ya dhuluma za kijinsia zinakata across all ages, si kwa watoto peke yake, hata kwa watu wazima, na si kwa wanawake peke yake, hata kwa wanaume. Si mnasikia watoto, wanafunzi? Give me your ears. Eh? Munipe masikio. Si mnasikia hata vijana wanafanyiwa sodomy? Mmesikia kitu kama hiyo? Eh? Mnasikia kitu inaitwa sodomy? Tuko hapa kuhamasishana na hakuna aibu leo, sawa? Eh? Ndio ukidhulumiwa unaweza jitokeza ukaripoti. Sio wasichana peke yake wanafanyiwa dhuluma za kimapenzi, hata vijana wanafanyiwa sodomy. Eh? Kijana anapewa dawa na mtu ambaye ni haini, anapewa dawa, anakuwa amecollapse, hajielewi, alafu anafanyiwa dhuluma. Na vile vile inafanyika kwa wanawake na kwa wasichana wetu. Tunataka kukemea hiyo maneno na tuzuie. Tunaweza komesha. Kama dhuluma inafanyika, kuna njia mingi ya kuikomesha. Moja yapo ni kuita askari ama kupiga ripoti, wale ambao wanahusika wachukue kitendo, si ndio? Hata kupiga ripoti hiyo peke yake ni njia moja ya kukomesha. Alafu kukemea ni kucondemn na kulaani ambao wanafanya hizo vitendo, si ndio? Ukiona mtu ambaye anafanya hivyo unaweza mkataza ama unapiga ripoti na unamwambia hiyo haifai, it is evil. Sawa sawa. So I really can talk about, kwa sababu sisi ndio tunapokea maripoti za gender based violence, na ninajua kuna ripoti mingi sana za gender based violence ambazo haziletwi kwa polisi ama kwa chief ama kwa any other authorities. Kuna dhuluma nyingi zinatokea huko manyumbani na hazifiki kwa authorities kwa sababu ya kitu tunaita stigma na community stereotype, kwa sababu watu wanaogopa mtu Bibi amepigwa na bwana yake, anaogopa akienda kuripoti, atakemewa na wamama wenzake kwa mfano. Kama ni mzee, wazee siku hizi wanagongwa pia na mabibi zao. Mzee anaogopa, kitu inaitwa stigma. Baba Komen anaenda kwa police station kuripoti ati jana amepigwa mpaka meno imetoka. Ataenda hospitali aseme alianguka na pikipiki. Anaogopa kusema. Once you report, once you speak it out, unapata relief na unaanza kupona, kwa sababu ule nao ni ugonjwa. Wakati umekuwa violated, unakuwa psychologically disturbed. Na sana sana wanaume wanakuwa psychologically disturbed. Ndio maana unaona wengine wanaingilia mihadarati, wanaingilia pombe to bury their heads, kwa sababu wanashindwa ku accept. Hello? Hello? So unasema wanaume, na nikisema wanaume namaanisha kutoka vijana wadogo hadi wazee wakubwa. It is very important we come forth. Tukipata mashida kama hizi tuna report. Wanawake vile vile, tuache dhuluma za kijinsia, mambo ya kudiscriminate. Kama ni nyinyi vijana, unajua vijana ni kina nani? Ni nani? Wewe na yule msichana alikuwa na dance hapa? Hata huyo ni kijana. So nikisema vijana namaanisha youth, si ndio? Vijana kuna wavulana na wasichana. Sawa? Tusikubali mambo ya dhuluma za kijinsia, na tunaweza pata hata dhuluma inaendelea kwa familia zetu. Kwa niaba ya wazazi wetu ama siblings, unaweza pata mtu kwa boma yenu anadhulumiwa na anaogopa kuripoti. You can hint kwa chief ama kwa mwalimu. Uapproach mwalimu wako useme naona kuna dhuluma inaendelea, tunaweza saidiana hapa namna gani? Mamangu naona ABCD inatokea, baba yangu naona ABCD inatokea, tunaweza fanya namna gani? So nilikuwa nasema sisi tunapokeanga maripoti za gender based violence ama violence ambazo zinatokea kinyumbani ama huko nje ambazo ni za kijinsia. Na huu mwaka peke yake, kwa sababu mimi nilikuja Mochongoi December last year, sasa ndio ninamaliza mwaka. We have received around 7 major cases of GBV. Around 7 major cases. Hizo statistics ni worrying, ni za kutamausha. Kwa sababu nikisema tumepokea 7, kuna mingi sana ambazo hazijaripotiwa. Tunakujanga tunasikia baadaye ABCD ilitokea, hiyo maneno ilimaliziwa huko kwa kijiji, kumaanisha zinaweza kuwa ni zaidi ya 20 ambazo zimefanyika just within Mochongoi. Na some of these gender-based violence cases, unapata bwana ameassault bibi yake, bibi ameassault bwana yake, bwana ameassault mtoto wake, yani mzee ameassault mtoto wake. Inafika to an extent zingine zina escalate to murder. So unajua ukigonga mtu anaweza umia, apate kidonda ama apate jeraha ama aage, si ndio? Nataka on a very sad note, kumekuwa na mbili within Mochongoi ambazo zimeresort to murder. Imeanza tu kama a simple assault, watu wanachapana mpaka inakuwa ni mauaji. So that is how serious this issue of gender-based violence is. Not only within Mochongoi, it is a nationwide and actually a global issue. So sisi tunataka within our jurisdiction we arrest this situation, na ni mambo ya kusaidiana kama venye Madam Esther wa St. Martins alikuja akahintia, shida za leo zinahitaji multi-agency approach. Mambo ya gender based violence inatubidi sisi wote tushikane mikono, watoto, wanafunzi, wazazi, walimu, the various authorities, tufanye kazi pamoja. Gone are the days whereby tulikuwa tunasema hiyo ni kazi ya polisi, wachieni polisi wafanye kazi yao. Sisi tutajuaje bila kupata Information. Eh? Sasa si ndio mnaona mpaka St. Martins wamekuja kuingilia hii kazi. Mnaona mkuu wa elimu wako hapa kwa sababu pia yeye anahusika. So I want to congratulate all the stakeholders na wale watu wote ambao wanasaidia kueliminate mambo ya gender based violence. Nataka kuwasihi to remain very proactive and very vigilant so that we eliminate this vice called gender based violence. Mungu ametuumba kwa njia si.
Kwa majina ni Esther Maina na ninafanya kazi pale St. Martin katika kitengo cha amani na maridhiano, na siku ya leo tumekuja hapa ili kuidhimisha siku ambayo tunataka kukatiza mambo ya dhuluma za kijinsia, kufahamisha jamii hasa upande huu wa Kabel katika Mochongoi ward.
Asante, asante sana. Na Mswahili alisema kwamba kilicho na mwanzo
Na sababu kuu ya kuja hapa ni kwa sababu tumeweza kufunza watu ambao ni wa hii jamii na wameweza kutufahamisha mambo ambao yako.
bila shaka kiko na mwisho. Nataka tujitayarishe kwa kurudisha shukrani, na nadhani tunaweza nyorosha mikono kidogo ili tuweze kuappreciate wale wamekuwa nasi kuanzia mwanzo, kuanzia matayarisho hadi siku ya leo.
Tumeweza kujua ya kwamba mambo ya dhuluma za kijinsia iko kwa wingi, lakini kwa sababu haswa ya mila inaenda kama haijaripotiwa, na ndio maanake siku ya leo tumekuja kuambia ukidhulumiwa ripoti.
Kwa jina naitwa Anthony, nafanya katika shirika la St. Martin.
Kuna watu wengi wa kuripotia.
Ningependa tuanze na community, the local community.
Tumeweza kufunza pia polisi ili wakiweza pia kupokea hizi kesi za dhuluma wajue jinsi ya kuzitatua bila kutatua pale katika kijiji.
Kwa hivyo nikitaja tunawapigia makofi tukiendelea ili tusichukue muda mrefu. Kwa hivyo community tuwapigie makofi kwa kuwa pamoja nasi.
Tumeweza pia kufunza nurses na medical practitioners wa huku Mochongoi pia, na pia ni katika ile njia ya kutafuta kufahamisha watu jinsi ya kuhudumia mambo kama haya, kwa sababu kama kawaida wazee katika hii jamii wakidhulumiwa sana sana wananyamazia, na ikizidi sana unaona kwanza kwamba wanajiua, wanajinyonga.
The second group ni the business community, wale wa Kabel. Pia kuna vijana wako represented na the chair wa youth Bwana Njenga, tuwapigie makofi. Then tuko na mashule, na katika mashule tunaanza na Asiante School, wako pale na walitupea presentation.
Pia wamama nao wanadhulumiwa, lakini kwa sababu kimila hiyo inakubalika, nao wananyamaza, na pengine mwisho unaona mtu ameaga dunia ama pia ameweza kupata matatizo ya kiafya ambayo itaishi muda mrefu.
Tuko na Kabel Primary, tuko na walimu wa both schools, tuko na local community, the local administration ambayo tunaanza na assistant chief mpaka kwa ofisi the highest, but tunaweza wapigia makofi hao.
Kwa hivyo siku ya leo tunaita jamii yote na tunawaalika kila mtu, all the stakeholders, tushirikiane katika hizi siku 16 za gender based violence,
Tuko na staff kutoka shirika la St.
fight. Tuone vile tunaweza kufahamisha wengi, vile tunaweza tatua wengi nyingi.
Martin, tunaweza wapigia makofi.
Na pale St.
Then pia tuko na kikundi cha wamama Kabel Ga Women.
Martin tumepata kesi kadhaa ambazo zimeanza kuja pale kwetu kutokana na hii awareness ambayo tumekuwa tukifanya kwa muda wa miaka kama miwili ambayo imepita.
Nataka kushukuru pia kile kikundi kimetupea hema ambaye ni wanajiita Mabati Women Group, wale wametupa hema kwa siku ya leo.
Kwa hivyo tunaendelea kuhudumia jamii, lakini kwa pamoja tushirikiane. Tunasema kwa Kiingereza kwamba eliminating gender-based violence is our collective responsibility.
Vile vile tuko na Boresha Sacco ambaye ni partners wetu, tuwapigie makofi.
Kwa hivyo si ya mtu mmoja, si ya St. Martin, na tunashukuru sana kwa sababu all the stakeholders wanakuja, wanaipa kipaumbele na wameweza kusaidia wakati wamealikwa.
Boresha wameweza kufacilitate vitu vingi na hata tufikie hapa ni kwa hisani yao.
Asante. Mambo ambayo yanachangia hizi dhuluma ni mambo mengi sana, lakini ile ambayo ni kuu sana katika hii area, kwa maoni yetu tunaona kwamba ni mambo ya mila, culture.
Tuwapigie makofi Ministry of Health. Tuko na Ministry of Education na pia tuko na CSO ako hapa pamoja nasi, na si jambo la rahisi hivyo, kwa sababu ili wanafunzi wawe hapa, walimu wawe, ni kwa hisani ya CSO.
Kwa sababu kama tuongee mambo ya kama FGM, hii mambo iko ndani ya culture.
Asante sana, tuwapigie makofi.
Tukiongea early marriages iko ndani ya culture. Tena pia mila inakubalia kwamba wanaume tu ndio wako na uwezo wa kuwa na mali.
Then tuko na Citizen TV. Tuliwaona watoto, tuliona Citizen TV mahali,
Kwa hivyo pia culture ndio ile muhimu sana.
mliona kamera ikiwa mahali hapa?
Lakini kwa jumla heshima zimekosekana
Basi hiyo ni Citizen TV, tuwapigie makofi.
kati ya wanaume na wanawake hakuna heshima.
Then baada ya Citizen TV tuko na Bwana OCS.
Na pia vile mambo inaenda ikibadilika, watu wengine wanashikilia, hawataki kubadilisha.
Mliona OCS mahali?
So hayo ndio mambo ambayo naona sana sana inachangia.
Mnamjua wanafunzi? Yupi ako wapi?
Lakini tukiweza kabisa kuingia ndani ya culture, tuanze kutafuta alternative ways, kwa sababu kuna njia mbadala.
Amevaa nguo inakaaje?
Badala ya ukeketaji wa wasichana, tunaweza anza mambo ya training.
Na longi ya kala? Ah, asante. Tumpigie makofi basi.
Tunawafunza kwa siku 15, tunaongea mambo ambayo yanawahusu na wanatoka kutoka level moja ya maisha wanaenda the next stage.
Asante. Baada ya Bwana OCS kuna Bwana ACC. Mnamjua?
So kuna njia mbadala ambazo tutakuwa tukienda tukijadiliana, tuone kama tutaweza ingia mambo ya culture in a positive way.
Anakaaje? Anaitwa Bwana Robert. Tumpigie makofi Bwana ACC.
Mimi jina langu linaitwa Helen Juma. Mimi ni kiranja mkuu wa Baringo South Sub-County Administrator. Kwa hivyo sisi nao tumekuja kusherekea siku ya leo kusema no to gender violence.
Tumekuta ya kwamba most of the time in our communities, mengi yamesemwa ya kwamba gender based violence zamani ilikuwa inahusu wanawake, lakini siku hizi imehusu kila mtu, boys, girls, fathers, mothers and all of us. So tumeona ya kwamba kuna mambo kadhaa Bwana OCS amesema, nani amesema, si zote tumesema, jinsi ya dhulma katika jamii kwa kiwango mbalimbali, ikiwa ni wanawake. Siku hizi unakuta, zamani ulikuwa tunakuta kwamba mama kama mimi anachapwa hata kama mimi ni administrator. Unaambiwa wewe ni administrator kwa nje, lakini kwa nyumba wewe ni nani? Wewe ni mama, unanyoroshwa hata asubuhi, eh? Unatandikwa vizuri, alafu unaambiwa enda kazi, na ukienda kusema hiyo nyumba si nyumba tena, nitakuwa wapi? Utakuja kuona cha mtema kuni. So these are part of the things that we've come to say no. Kwa mfano mambo ya child abuse and defilement. Unakuta watoto wazazi, unakuta watoto kama hawa vijana, boys and girls, unakuta mtu ananajisi kufanyia hata mambo mengine. OCS alisema inaitwa sodomy. Sodomy ni aina ya sex ambayo vijana hufanywa na vijana wengine ama wababa wengine. Kwa hivyo yani ni jambo la ushetani ambayo imefika duniani na ambayo imekemewa hata katika Biblia. Katika Biblia hakuna wanawake wawili wanaoana, hakuna wanaume wawili wanaoana. Kwani iko kitu kama hiyo? So those are part of the injustices ama ni violence ambayo tunaikabili katika jamii. Kuna mambo ya FGM kama ilivyosema, kukeketwa, kupeleka wasichana jondoni. Ha? Kuna mambo ya sexual abuse, unakuta mtu anakungoja kichorochoro, anakushika, anakunyonga shingo, anakufanyia mambo mengine ambayo wewe mwenyewe hakuwa unatarajia. Na sexual abuse sio tu kwa msituni wazee, hata kwa nyumba. Let us say no to these vices, eh? Because itafika siku ambayo hao watoto watazaa. It is unfortunately we are talking to the people of Kabel who don't practice this thing so much. But if you go to TRT, this thing is just like a chorus. It is just like a normal life, which is very unfortunate. Too unfortunate, eh? So itafika siku nyinyi msome, na itafika siku ukitaka kubeba mimba mpaka 10, 15, hiyo ni yako mwenyewe, si ni kweli? Ukitaka kuzaa leo, kuzaa kesho, bora imepewa hiyo baraka ya kuzaa, utazaa mpaka uchoke. Sawa sawa. Ukiwa mvulana, ukitaka kuwa baba, ukitaka kupata wanawake 5 nini, bora uko na uwezo. Lakini saa hii hapana, lazima tusome na tusome mpaka tumalize nini masomo yetu. So tuko na a form of violence ambayo hatujatambua vizuri. Watoto wetu wavulana wanatumiwa kama bandits. That is a form of violence, gender violence kwa vijana wavulana.
Kwa majina ni Lucy Kiprop, natoka Kamnarok sub location, Mochongoi ward. Katika area ya Mochongoi tumekuwa na mambo mengi kuhusu dhuluma ya kijinsia katika jamii. Wanawake wamekuwa wana mizozo mizozo katika manyumba na waume zao. Wanawake sana sana huwa wanapiga wanaume, lakini wanaume huwa wananyamaza sana. Lakini kwa sasa tumekubali kila mtu a shout ama apige nduru kwa sababu ya haya maneno ya kijinsia, ili tuweze kukomesha mambo ya kijinsia. Kwa hivyo wanaume wamekuwa wakichapwa wananyamaza, lakini sasa hii idara imetuweza kutufundisha jinsi hakuna kunyamazia, lazima kila mtu ataongea kuhusu hii uhasama. Nashukuru.
Imekuwaje wanaume wakawa wanapigwa na
Wanaume watapigwa kwa sababu pengine ya majukumu ya boma, pengine mwanaume hafanyi jinsi inastahili katika boma. Sasa lazima atapigwa tu. Kwa hivyo tunashukuru in St. Martin kwa sababu ameweza kutufundisha jinsi ya kukomesha hiyo maneno.
Na boma nyingi wameweza kuwa na amani na tumeshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo.